Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Tuelekee huko nchini Syria ambapo jeshi la Syria limezidiwa na kuwakimbia ambapo Urusi ikaamua kuingilia kati na kushambulia katika mji wa Aleppo. Vikosi vya waasi nchini Syria vimechukua udhibiti wa nusu ya mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria, Aleppo, kwa mujibu wa shirika la waangalizi wa haki za binadamu wa Syria, Syria Observatory for Human Rights, SOHR, lenye makao yake nchini Uingereza. Urusi imeanzisha mashambulizi ya anga katika sehemu za Aleppo usiku wa kuamkia Jumamosi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2016, waangalizi hao waliongeza. SOHR ilisema zaidi ya watu 300 ikiwa ni pamoja na zaidi ya raia 20 wameuawa tangu mashambulizi kuanza siku ya Jumatano. Mashambulizi hayo ni makubwa zaidi dhidi ya serikali ya Syria kwa miaka mingi na ni mara ya kwanza kwa waasi wanaopigana na vikosi vya Rais Bashar al-Assad kufika Aleppo tangu kulazimishwa kuondoka na jeshi mwaka 2016. SOHR ilisema watu 277 ikiwa ni pamoja na zaidi ya raia 20 wameuawa tangu mashambulizi kuanza siku ya Jumatano. Safu ya makundi yenye silaha yanayopinga serikali ya Assad ikiwa ni pamoja na wafuasi wa jihadi walichukua fursa ya ghasia na kunyakua maeneo mengi. Serikali ya Syria kwa usaidizi wa Urusi na washirika wengine baadaye ilichukua tena maeneo mengi iliyokuwa imepoteza. Mashambulizi hayo ni makubwa zaidi dhidi ya serikali ya Syria kuwahi kushuhudiwa kwa miaka mingi na ni mara ya kwanza kwa waasi wanaopigana na vikosi vya Rais Bashar al-Assad kufika Aleppo tangu kulazimishwa kuondoka mjini humo na jeshi mwaka 2016. Uwanja wa ndege wa Aleppo na barabara zote zinazoingia mjini zimefungwa, vyanzo vya kijeshi viliambia shirika la habari la Reuters. Hata hivyo, jeshi la Syria lilizidiwa nguvu na kwamba lilihitaji usaidizi, ndipo ambapo Urusi ikaamua kuingiza majeshi yake kwa kurusha makombora ya angani na kuhakikisha kwamba inafanya mashambulizi makubwa katika baadhi ya maeneo. Idadi kubwa ya magaidi na maeneo mengi ya mapigano yamesababisha vikosi vyetu vya jeshi kuondoka kwa lengo la kuimarisha maeneo ya ulinzi ili kukabiliana na shambulizi hilo, kuyalinda maisha ya raia na kujiandaa kwa shambulizi la kulipa kisasi, ilisema taarifa ya jeshi iliyotolewa wakati wa leo mchana. Shambulio hilo la waasi ndio changamoto kubwa katika kipindi cha miaka kadhaa kwa Rais Bashar al-Assad na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo ambavyo kwa sehemu kubwa vimepoa tangu mwaka 2020. Taarifa hiyo ya jeshi la Syria ilisema kuwa waasi hao walikuwa wanaweza kuwa na sehemu maalumu mjini Aleppo kutokana na hatua ya jeshi la Syria kuyashambulia mara kwa mara maeneo yao kwa mabomu. Vyanzo viwili vya jeshi la Syria mapema vilisema kwamba ndege za kivita za Urusi na Syria ziliwalenga waasi katika mtaa mmoja wa Aleppo siku ya leo Jumamosi. Urusi ililipeleka jeshi lake la anga nchini Syria tangu mwaka 2015 kumsaidia Bashar al-Assad kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria vilivyoanza tangu mwaka 2011. Waasi hao walianza mashambulizi yao mapema wiki hii wakishambulia miji iliyo chini ya udhibiti wa serikali na kufika Aleppo karibu mwongo mmoja baada ya jeshi la Syria likiungwa mkono na vikosi vya Urusi na Iran kuwatimua waasi kutoka katika mji huo. Akizungumza Ijumaa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba Urusi inayachukulia mashambulizi hayo ya waasi kama ukiukwaji wa uhuru wa Syria. Tungependelea mamlaka nchini Syria zirudishe utulivu na kuheshimu kwa katiba haraka iwezekanavyo, alisema Peskov. Hata hivyo, kwa upande wa Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni, alisema kwamba waasi wanaopigana huko Syria ni waasi ambao wanaungwa mkono na mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani na Uingereza. Lakini hata hivyo, hilo bado halijathibitishwa kikamilifu madai hayo ambayo yametolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio yanaendelea huko nchini Syria, ni kwamba jeshi la Syria limeungana na Urusi katika mashambulizi na kwamba lilizidiwa na hatimaye kuikimbia Aleppo na kwamba Urusi ikaamua kuingilia kati kwa kurusha makombora ya anga. Basi endelea kuwa nasi, tutakujuza kinachojiri katika nchi ya Syria, hasa katika maeneo ya Idlib pamoja na Aleppo ambapo tayari yalitwaliwa na wapiganaji ambao wameitwa magaidi katika eneo hilo. Endelea kuwa nasi, naitwa Damu Hussein.